Na ripoti ni mwandishi msomi. Taarifa hii ikiwa inatokea jijini Arusha. Taasisi ya kiserikali ya nguvu za atomiki nchini Tanzania imewataka wataalamu wa mionzi nchini kuyafanyia kazi mafunzo mbalimbali ya uhifadhi na matumizi salama ya mionzi wanayoyapata kutoka kwenye taasisi hiyo, lengo likiwa ni kuleta tija kwa taifa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa huduma za tume Edgar Mbaganile wakati wa kuhitimisha mafunzo ya siku 5 kwa wafanyakazi wa TPDC.
Ninatumaini nimeongea, wameniambia kwamba kile ambacho walikipanga kwa siku 5 vyote vimekamilika, si ndio hivyo? Kwamba ile ratiba walichopanga wawape nyie chote kimekamilika. Kwa ni imani yangu kwamba kile ambacho mlikusudia kukipata mmesha kipata. Kama tunavyosema vingine ni kukumbushana, wengine unavijua sina nini, lakini inatoa tunachukulia poa, wanasema kwa lugha za wenzetu wa mtaani. Lakini naomba hicho mlichokipata sasa kikafanye teknolojia ya nyuklia itumike kwa matumizi sahihi. Hivyo nchi yetu itapata fursa ya kutumia teknolojia ya nyuklia kwa maendeleo ya taifa badala ya kuwa na madhara. Kama unavyosema walianzisha mafunzo kwa maana ya kwamba nyie mnapofanya kule muwe salama, lakini na wananchi wote wanaowazunguka, lakini pamoja na mazingira yetu.
Mimi bwana naitwa Bwana Salehe Mikidadi, ni mkuu wa idara ya uhifadhi wa mabaki ya vyanzo vya mionzi, lakini leo na kaimu nafasi ya mkurugenzi wa teknolojia ya nyuklia na huduma za kiufundi. Na leo tulikuwa tunahitimisha mafunzo ya siku 5 ambayo yalianza tangu siku ya Jumatatu, na mafunzo haya yalikuwa yanahusisha wataalamu kutoka shirika la petroli nchini, yani TPDC, na lengo la mafunzo lilikuwa ni kujaribu kuwakumbusha, kutoa elimu ya matumizi ya vyanzo vya mionzi, ya kinga hasa ya matumizi ya vyanzo vya mionzi. Kwa hiyo tumewafundisha, tumewapa elimu ya namna ya kutumia vyanzo hivi salama bila kuwaathiri wao wanaotumia, lakini pia isije ikawaathiri watu wengine ambao hawavitumii, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa karibu navyo, lakini pia kujaribu kulinda mazingira yetu, kwa sababu vyanzo hivi vinaweza vikawa na athari kwa wanadamu, mazingira yanayotuzunguka na hata wanyama. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa ni hilo, kuwafundisha wenzetu namna ile miko ya ukinga ya mionzi ili wajue namna ya kufanya kazi na hivi vyanzo.
Mimi naitwa Mlotwa Simbeye, ni afisa ninayeshughulikia masuala ya afya, usalama pamoja na mazingira wa kiwanda cha kuchakata gesi cha Madimba kilichopo mkoani Mtwara. Mafunzo haya yamekuwa ni muhimu hasa kwangu mwenyewe binafsi kwa sababu ni mtu ambaye nahusika na usimamiaji wa masuala yote ya afya za wafanyakazi au watu kwenye maeneo yetu, lakini pia mazingira pamoja na usalama wa mitambo. Kwa mafunzo haya yamekuwa ni muhimu kwa sababu yametupa uelewa mzuri sana kwenye masuala ya mionzi. Sisi kwenye eneo letu la kazi tuna ile tunakiita kifaa cha kukagulia mizigo inayokuja kwenye maeneo yetu au hiyo tunaita baggage scanner, ambayo kwa mafunzo haya tumeshajua kwamba ni chanzo cha mionzi. Lakini tunawezaje tukawa na chanzo cha mionzi na tukabaki salama? Ndio mafunzo haya yalijikita kwenye hilo eneo kwamba tunacho chanzo cha mionzi, lakini pia tunao watu ambao wanafanya kazi maeneo hayo, na watu lazima wawe salama, lakini pia lazima tuhakikishe kila mzigo unaokuja kwenye maeneo yetu hauna kihatarishi chochote. Kwa maana yake ni kwamba mzigo lazima ukaguliwe na wanaofanya hiyo kazi ni watu pia. Vyote lazima vifanyike, lakini kwenye hali ya usalama. Kwa mafunzo haya yametupa uelewa mzuri na mafunzo mazuri kwenye masuala ya usalama wa mionzi, na pia tumepata kuelewa mionzi ni nini, kwa sababu kabla ya mafunzo ni kwamba tulikuwa na kifaa lakini bado uelewa juu ya mionzi ulikuwa uko kidogo. Lakini kwa mafunzo haya tumeongeza uelewa wa masuala ya mionzi na usalama wa masuala ya mionzi. Lakini
Naitwa Mhandisi Ali Keha, nafanya kazi TPDC na niko kwenye mitambo ya kuchakata gesi iliyoko Mtwara. Na kama mhandisi tunafanya matengenezo ya vifaa ambavyo vina vyanzo vya mionzi.
Na tumekuwa hapa Arusha kwa siku 5 tukipata mafunzo ya namna bora ya kutumia hivi vifaa pamoja na kujikinga sisi wenyewe, lakini pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Pale kwetu kwenye mitambo yetu ya Mtwara tuna vifaa ambavyo vinatoa chanzo cha mionzi, na katika sehemu yetu ya kazi kuna wageni mbalimbali ambao wanakuja kama kujifunza namna ambayo tunafanya kazi. Sasa katika sehemu ya ukaguzi ambao unafanyika huwa kuna vyanzo vya mionzi ambavyo vinatumika. Kwa hiyo mafunzo haya yametuelekeza vizuri namna nzuri ya kuikinga jamii, hasa wale ambao wanatutembelea, ili wasipate athari za mionzi. Kwa hiyo imetujengea uwezo mkubwa na tumejifunza namna mbalimbali za kuweza kugundua vyanzo na kuvipima, lakini pia tutakwenda kufanya maboresho makubwa ili wale wananchi ambao wanatutembelea katika kiwanda chetu waingie salama na kutoka salama bila kuwa affected na mionzi ambayo inatoka wakati wa ukaguzi.